Wawakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa ya CAF tayari wameshafahamika ambao ni Yanga, Azam, Simba na Coastal Union. Timu hizi nne ndizo ambazo zitawakilisha taifa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini mbili nyingine zitawakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwa sababu Tanzania kama ilivyo katika mataifa mengine yenye ligi bora 12 barani Afrika hutoa timu nne, mbili kwa ajili ya ligi ya mabingwa, mbili kombe la shirikisho. Sasa hizi nne ndizo mbili zitashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mbili kwenye kombe la shirikisho. Kati ya mbili kwenye ligi ya mabingwa ni Yanga na kati ya mbili kwenye kombe la shirikisho ni Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo hizi ni uhakika kabisa. Sasa ambacho ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level nataka kukuelezea kidogo ni juu ya safu za ushambuliaji kwa timu zote mbili. Ndio utapaswa kujua, kwa mfano katika timu zote nne, sio mbili, nne kwa maana mbili ligi ya mabingwa na mbili kombe la shirikisho, ni wachezaji gani mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara wameonyesha kwamba wana njaa, wana shauku na mara zote wanapopata nafasi wana hamu haswa ya kupachika mabao kwa ajili ya timu zao kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye striking force ya timu zote nne. Kwa maana kwamba nataka kuonyesha katika timu zote nne ni wachezaji gani 10 ukiwapanga kutoka katika timu hizi nne ambao kwenye kupiga mashuti wameibuka kuwa vinara kwa msimu huu wa 2023-24 kabla hata ligi kukamilika. Na hapa nahusisha mechi 28 kwa kila timu. Ndio, ikumbukwe Yanga, Azam, Simba na Coastal Union ndizo ninazoziangalia zaidi kwenye washambuliaji wake katika kufanya majaribio ya kutaka kufunga. Kwa kuangalia mpaka sasa kufikia raundi ya 28, mchezaji anayeongoza katika upigaji mashuti katika kufanya majaribio ya kutaka kufunga ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki wa Yanga, yeye Aziz Ki ndiye anashika nafasi ya kwanza. Kwa sababu gani? Ni kwamba kufikia mechi ya 28 ya timu yake ya Yanga, Stephane Aziz Ki alikuwa tayari ameshapiga mashuti 76 na katika hayo mashuti 44 yalikuwa yamelenga lango na kisha akawa amefunga mabao 17. Lakini baada ya kucheza mechi ya 29 akafunga bao lingine katika mabao 3-0 aliyoshinda dhidi ya Tabora United. Stephane Aziz Ki alikuwa ni miongoni mwa wafungaji akifunga bao la tatu na hivyo hivi sasa ana mabao 18. Lakini takwimu hizi za mashuti 76 na mashuti 44 ya kulenga lango zilikuwa ni kufikia mechi ya raundi ya 28 ambako alikuwa amefunga mabao haya 17. Nadhani nimeeleweka ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Namba mbili ni Feisal Salum Feitoto wa Azam. Naye pia ana mabao 18 kama Stephane Aziz Ki. Lakini kufikia raundi ya 28 alikuwa amefunga mabao 16. Feitoto yeye kufikia raundi ya 28 hayo mabao 16 aliyafunga vipi? Ni kwamba alikuwa amepiga mashuti 54 na katika mashuti 54 aliyopiga 31 alikuwa amelenga lango na kisha akawa amefunga mabao 16. Lakini katika mechi yao ya raundi ya 29 Azam alishinda kwa mabao 5. Kwenye mabao 5 aliyoshinda Feitoto alikuwa amefunga mabao mawili na hivyo akaongeza akaunti yake ya mabao kutoka 16 kufikia raundi ya 28 na sasa ana mabao 18 sawa na Stephane Aziz Ki. Lakini ikumbukwe kufikia raundi ya 28 alikuwa amefunga mabao 16, ndipo alipokuwa na rekodi hii ya mashuti 54, 31 yamelenga lango. Lakini nambari tatu wako wachezaji wawili wanashika kwa pamoja, kwa maana nyingine tatu na nne zote zinashikiliwa na wachezaji wawili. Yes, hawa ni Max Mpia Nzengeli wa Yanga, lakini pamoja na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Hawa kwa pamoja kila mmoja kwenye timu yake amepiga mashuti 39. Lakini katika mashuti haya 39, Maxi Mpia Nzengeli yeye mashuti ya kulenga lango amepiga 16 na mabao amefunga mabao, alikuwa amefunga mabao 10 kufikia rekodi ya kupiga mashuti 39, 16 amelenga lango. Lakini katika mechi dhidi ya Tabora United walioshinda 3-0, kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki, naye alipata nafasi ya kufunga akaongeza bao lingine na hivyo Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 11. Yes. Lakini huyu Saido Ntibazonkiza naye amepiga mashuti 39 kufikia raundi 28. Katika mashuti haya 39, 25 yamelenga lango, lakini mabao aliyofunga Ni mabao yalikuwa mabao 9. Lakini katika mechi yao ya raundi ya 29 waliocheza dhidi ya KMC, Simba walishinda bao 1-0 na hilo moja lilifungwa na Saido Ntibazonkiza, na hivyo na yeye kwenye raundi ya 29 akaongeza bao moja na sasa ana mabao 10. Lakini wakati wanacheza mpaka raundi ya 28, mashuti aliyopiga ndio haya 39, 25 yamelenga lango na mabao ni haya ni 9. Maelezo ni kama ilivyokuwa kwa Maxi, kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki, kama ilivyokuwa kwa Feitoto juu ya idadi ya mashuti waliopiga kufikia raundi ya 28, ingawa kaunti zao za mabao wakaongeza katika raundi ya 29 ambayo sijajumuisha mashuti yake. Nadhani nimeeleweka tena. Lakini anayeshika nafasi ya tano baada ya Maxi Mpia Nzengeli na Saido Ntibazonkiza ni Clement Mzize Walid. Huyu ni wa Yanga. Kufikia raundi ya 28, Mzize alikuwa ameshapiga mashuti 37 na katika 37 aliyopiga 22 alikuwa amelenga lango, mabao alikuwa tayari ameshafunga mabao 6. Huyu ni Clement Mzize Walid. Lakini kutoka Clement Mzize, nafasi ya sita. Nafasi ya sita inashikwa na Peodo Pacome Zouzoua. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa Yanga. Pacome mpaka Yanga inacheza mechi ya raundi ya 28 alikuwa tayari ameshapiga mashuti 34. Katika haya mashuti 34, 20 alikuwa amelenga lango na tayari mabao aliyofunga alikuwa ni 7. Peodo Pacome Zouzoua. Nafasi ya saba. Nafasi ya saba inashikwa na Gibril Sillah wa Azam. Sillah wa Azam, yeye wakati timu yake inacheza mechi ya raundi ya 28 alikuwa tayari ameshapiga mashuti 31. Kati ya hayo mashuti 17 yalikuwa yamelenga lango na alikuwa ameshafunga mabao 7. Nafasi ya nane. Nafasi ya nane inashikwa na Kipre Jr wa Azam. Yeye mpaka timu yake inacheza mechi ya 28 alikuwa Kipre ameshapiga mashuti 27, mashuti 27. Kati ya hayo mashuti 18 alikuwa amelenga lango na mabao alikuwa ameshafunga mabao 8. Kipre Jr kufikia raundi ya 28 kwa timu yake ya Azam. Nafasi ya tisa. Nafasi ya tisa na nafasi ya 10 zote kwa pamoja zinashikwa na wachezaji wawili wote kutokea Simba kwa maana ya idadi ya mashuti waliopiga. Nao ni nani? Ni Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Triple C. Yeye alikuwa ameshapiga mashuti 25 wakati timu yake ikiwa imecheza mechi 28. Katika mashuti ya 25, 15 alikuwa amelenga lango, mabao alikuwa ameshafunga mabao 7. Lakini kwa mashuti 25 idadi hii hakuwa peke yake. Yupo na Kanuti ambaye pia yupo pamoja naye katika klabu ya Simba. Kanuti naye alikuwa amepiga mashuti 25. Katika 25 haya 11 alilenga lango, mabao aliyofunga ni 4. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utaona katika top 10 ya wachezaji waliopiga mashuti mengi miongoni mwa zile timu 4 za juu zitakazowakilisha taifa katika michuano ya klabu ya CAF, hakuna mchezaji hata mmoja wa Coastal Union. Unaweza ukajiuliza kulikoni? Sababu iko wazi na nitakueleza. Ni kwamba Coastal Union chini ya mwalimu kutoka Kenya David Ouma, lakini hata watangulizi wake kabla yeye hajaichukua timu na kuifanya iwe timu tishio sana katika ligi kuu na kujihakikishia katika nafasi ya 4 kabla hata ligi kukamilika, ni kwamba staili yao ya kucheza wanazuia zaidi kutokea chini, wakishambulia kwa kushtukiza. Wao mtaji wao uko katika kuzuia zaidi, na hivyo wakifunga walau bao moja ya tosha, mawili ya tosha. Wewe shughuli yako ni nzito katika kurudisha hayo mabao ama kushinda kwa mabao mengi. Ni kwa mtaji huo, ni kwa staili hiyo ndio imewezesha kufanikiwa kiasi cha kwa timu ya 4 ikiwa na pointi 42, lakini na ambazo haziwezi kufikiwa na KMC kwa sababu kabla hata mechi ya mwisho KMC walikuwa na pointi 36, Coastal Union pointi 42, na mechi ya mwisho imekuwa ikiwahusisha wao Coastal Union na KMC. KMC hata wakishinda uwezo wao wa pointi ni mwisho wa 39, na hivyo kuwa pointi 3 pungufu ya Coastal Union. Kwa Coastal Union wamefikaje hapo? Wamejihakikishia vipi nafasi 4 za juu? Ni kwa sababu ya staili yao ya kucheza ambayo huwafanya wao wawe wanazuia zaidi kuliko kushambulia zaidi. Matokeo yake ni nini? Mpaka kufikia raundi ya 29 Coastal Union walikuwa licha ya kuwa na pointi 42 points, lakini mabao waliofunga Coastal Union mabao ni mabao 22 tu. Idadi ya chini. Wao ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao machache katika ligi kuu Tanzania bara kabla ya kukamilika kwa mechi 30.
Yaani wanazidiwa idadi hata na Mtibwa Sugar iliyoshuka straight ikiwa mkiani mwa msimamo wa ligi na haitachomoka kutoka mkiani ikiwa yenyewe Mtibwa Sugar imefunga mabao 29, yaani mabao 7 zaidi ya Coastal Union. Lakini kwenye kuzuia sasa, Coastal Union wao ni timu ya pili kwa kuwa na ukuta mgumu baada ya Yanga. Yanga kufikia mechi ya 29 walikuwa wameruhusu mabao 13, Coastal Union walikuwa wameruhusu mabao 19. Na ndio maana unakuta wamefunga mabao 22, wameruhusu mabao 19, tofauti ya mabao GD ni 3, ambayo ni kiwango kizuri kwao na kimewahakikishia katika nafasi ya 4. Lakini wao wanaopiga mashuti mengi kufikia raundi ya 26 walikuwa ni kiungo wao Charles Semfuko ambaye alikuwa amepiga mashuti 18, kati hayo 6 amelenga lango, mabao akiwa amefunga 4, na yeye kuwa miongoni mwa wale waliofunga mabao mengi ndani ya Coastal Union kati ya yale mabao 22. Mwingine ni Lucas Kikoti Almeida, yeye alikuwa ameshapiga mashuti 22, 10 amelenga lango, mabao alofunga 3. Ndiyo maana hata baada ya kukamilika mpaka raundi ya 29, Coastal Union wachezaji wake si miongoni mwa waliomo katika top 10 ya kupiga mashuti mengi kati ya zile timu 4 za juu nilizotoka kuziainisha. Point to note. Nyongeza ni kwamba Stephane Aziz Ki licha kuwa kinara katika zile timu 4 za juu, ndiye kinara kupiga mashuti mengi kwa ligi nzima, yani kwa timu zote 16, Yanga yenyewe na nyingine. Lakini Feisal Salum Feitoto anashika nafasi ya pili, sio tu katika hii top 4 nilitoka kuitaja, lakini pia idadi yake ya mashuti 54 kufikia raundi ya 28 ni mashuti mengi zaidi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu ukimuondoa Stephane Aziz Ki anayeshika nafasi ya kwanza. Je, timu hizi zitaimarisha vipi safu zao za ushambuliaji wakati zikiwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu ya CAF kwa msimu ujao? Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.